Yes, mambo vipi pia ambao unasikiliza sasa hivi HTM TV, karibu sana pia upate kile ambacho amekiandika Oscar Oscar, mchambuzi wa masuala ya michezo hapa nchini Tanzania, akifanya kazi katika kituo cha EFM hapa nchini Tanzania. Pia Oscar Oscar, mzee wa Kaliua aka Baba Mzungu, huwa haachi chochote pia ambacho kinatokea kabara baada ya mchezo. Kuna masuala kadhaa ambayo anafanya, anaandika ili basi kuwagusa mashabiki wa timu husika ama wadau wa michezo hapa nchini Tanzania. Kuna mambo kadhaa ameandika hapa Oscar Oscar kama kawaida kwenye ukurasa wake wa Instagram akiandika kuhusiana na mashabiki wa klabu ya soka ya Simba, na hapa naanza hii namba moja. Namba moja hii hapa inazungumza yafuatayo pia. Oscar Oscar ameandika hivi: si mlisema Pablo ana mbinu hadi za kucheza baharini? Tulizeni basi hicho kidoli chini. Sasa mnauliza kwamba nani ni kidoli bwana? Kidoli kipi ambacho Oscar Oscar anasema kwamba bwana Pablo anaweza kucheza mpaka baharini bwana? Anasema kwamba wakitulize hicho kidoli. Kidoli ndo kipi? Hajabainisha Oscar Oscar, lakini hiyo ni moja. Lakini pili nyingine pia ambayo imeteka hisia za wanasoka wengi ambacho amekiandika Oscar Oscar hiki, ameandika kwamba kinachotuumiza hapa ni kuwa na timu mbovu, sio tatizo la uwanja. Maanake ni kwamba licha ya kwamba uwanja wa Manungu ambao unaonekana kwamba ulikuwa mbovu, pichi ilikuwa imejaa maji na wakaanza kuyapunguza ile maji ama kuyaondoa kabisa baada ya kutua kwa muda baada ya mvua kunyesha. Lakini Oscar Oscar yeye hakuliona hilo, akaamua tu kusema kwamba tatizo timu mbovu. Anaamini kwamba timu mbovu sio uwanja kwa mujibu wa Oscar Oscar. Hiyo hapo inashika namba 2 katika zile kali za Oscar Oscar. Namba 3 ametuandikia yafuatayo. Ameandika kwamba kadri Simba anavyozidi kucheza mechi zake ndivyo Yanga anavyokaribia ubingwa. Amaliza kabisa ni kwamba Simba akicheza tu mechi zake kwamba wananchi wanakaribia ubingwa bwana, kwa mujibu wa Oscar Oscar. Wewe hii umeonaje? Hesabu zako zinaleta vitu gani au majawabu gani baada ya kufanya? Lakini Oscar ametusaidia kwamba Simba wakicheza basi Young Africans wanakaribia ubingwa, lakini Yanga wenyewe pia bado hawajapoteza mchezo wowote mpaka sasa hivi. Simba manake amepata sare 4 ama draw 4, suluhu zote hizo, manake ni kwamba hajapata goli katika mchezo yote hiyo ambayo amepata draw, lakini kupoteza mchezo mmoja. Young Africans ana sare 2. Sawa bwana. Ya nne ambayo ameandika Oscar Oscar, ameandika kwamba hongereni sana Yanga kwa ubingwa wa ligi kuu mwaka 2021 2022. Simba tuna mengi ya kujifunza kutoka kwenu. Ameandika hivyo Baba Mzungu bwana. Hii hapa inaweza ikawa inaumiza hivi, lakini kwa tafsiri ya wengi ukifanya hesabu ubingwa bado upo kwa nafasi ya watu wengi sana, kwa maana kwamba timu zote ambazo zinachuana, kwa maana kwamba ambazo zipo katika nafasi ya 4 bora, kama zitakuwa na mtiririko mzuri ama zitakuwa na namna bora ya kujiweka pazuri. Kwa hivyo Oscar ametuandikia hiyo pia akiandika hivyo. Lakini nyingine ambayo ametuandikia Oscar Oscar hivi, nikitaka kujitoa Simba nabonyeza ngapi jamani? Kaandika hivyo, akataka kujitoa Simba anabonyeza ngapi? Unaweza kumsaidia Oscar Oscar, sijajua hiyo pia ametuachia katika zile kali za kwake. Nyingine ambayo ametuachia Oscar Oscar ameandika hivi: kama unaamini Simba itasimama imara na kukutetea ubingwa, andika nguvu moja. Ameandika tena hivyo Oscar Oscar katika mchezo ambao ulichezwa kati ya MTIBWA Sugar dhidi ya klabu ya soka ya Simba bwana. Hizo hapo ndio kali kadhaa ambazo ameziandika Oscar Oscar, mzee wa Kaliua, Baba Mzungu, kwenye zile ambazo wanaziandika kwenye mtandao mbalimbali ya kwake, hasa mtandao wa Instagram. Asante sana kwa muda wako. Nikueleze tu kwamba bado nyingine utakuwa unazipata kutoka kwake katika michezo mingine pia.